Msiria akaniambia saa hii itabidi urudi kwenye Kitale, uende Kitale kwanza, then utakuja siku ya appointment after one week. Tukapandishwa gari moja mimi na Joy na dereva akandrop me kwa hiyo gari za kwenda Kitale. Nikakata gari nikaenda Kitale. Joy akaenda akadropiwa kwa ile gari za kwenda kwao, akaenda kwao ya na tuka exchange number. Wakaniambia hiyo masaa sikuwa na simu, wakaniambia ukifika itakuwa mnaongea mpaka ile siku yenye mtapatana. Actually Joy vile nilifika Kitale sikumpigia, namba yake ilikuwa sina, nilichukua tu kwa jamaa mwingine wa Msiria hivyo. So mimi kufika Kitale, Joy I think nilimpigia on Friday. Juu Kitale nilifika on Thursday, nikapigia Joy on Friday hapo, nikamwambia niko low, nilifika poa. Hiyo masaa nikimpigia simu alikuwa live, hata kaambia watu ndio uko low amecall, alikuwa live, nakumbuka vizuri. Tukaongea kidogo, nikamwambia simu si yangu, ya nikipata simu itakuwa naomba simu nikikupigia. Nimpigia simu ya rafiki yangu juu hiyo masaa sikuwa na simu. Sasa ikakuwa hivyo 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 ikaendanga tu. So kuna siku on Sunday nikaenda nikamwomba mamangu simu nikampigia, but alikuwa yeye. Alikuwa yeye, nikampigia kwanza, nimpigia mara mingi, anashika simu ananiambia ilikuwa Sunday, Joy hayuko. Ilikuwa saa 4, akaniambia Joy hayuko. Nikamwambia basi akikuja mwambie niko low. Nilikuwa najua akisikia niko low atarespond haraka. Hiyo ni saa 4 nikapiga, akaniambia Joy hayuko. Nikakaa mpaka saa 7 nikapiga tena hakushika. Nikakaa tena mpaka jioni nikapiga, akaniambia Joy bado hajakuja, but acha toka nende nimuite. Nikamtext na namba mangu nikamwambia kwa inbox nikamwambia ambie basi kama uko na namba yake hiyo nyingine, tu na namba mingi, kama uko na namba yake hiyo nyingine nisaidie ya 0742. Hakujibu. On mwishowe saa 2 kupiga nikapata simu ni mteja. Hiyo ni on Sunday. On Wednesday, on Tuesday asubuhi nikampigia juu Wednesday ilikuwa inafaa nikuwe nini Nairobi. Nikampigia simu nikamwambia Joy akaniambia umeongea na Jared? Nikasema hapana. Akasema ongea na Jared juu nasikia kesho juu nimeuliza story yako hospitali inafaa ukuje, madaktari wamesema inafaa ukuje kesho. But actually mkona huyu msichana ni mkora, alidanganya Wakenya vitu mingi sana, ati nyumba sijui ati maji na hizo vitu. Hata ingekuwa mzuri twende hapo tudhibitishe, na juu kuna caretaker, pesa alilipa kwa simu, yani pesa alilipa kwa simu, yani statement iko ni shilingi 8,000, asiambie watu 10,000. Hii manguo hata ifike 2,000, aliambia watu ni manguo 2,000. Alafu the same manguo, hii manguo na manguo kenye alionyesha MD ama manguo kenye alionyesha Kamiti ni different, hata kofia hakuna.
Okay.
So ni kama ni kama aliingia kwa boutique akapiga manguo picha.
Alright. Alright. Okay, nimesikia. Okay. Okay, nimesikia story yako. Sasa huyu alikuchukua kama bwanake, si ndio? Kwa kitanda alikuwa anakupea, mlikuwa mnalala wapi? Mnalala chini, analala juu. Ama ashawahi kupea hizo umekaa na yeye?
Hapana, je, nipatia tulikuwa pamoja, lakini hata unajua hata mtu akupatia tu anaonyesha, lakini sasa kwa nyumba alikuwa yani kama ako live, yani anakaa live mpaka saa 8 akuja kulala amelala hivyo, yeah.
Kwa hivyo kwa hivyo huyu mtu, okay.
Alafu zile mambo alikuwa ni mtu alikuwa game.
Nimeelewa huyu mama.
Kwa nini ile manguo Kenya alikuwa anavaa ni longi sasa, kama usiku hiyo siku Kenya alisema ati anda sijui ati wapi hivyo nje.
Kazi yake ni Naam.
Hiyo siku alikuwa amevaa mini skirt. After kunini hivyo kuenda kurudi kulala, nimpata kumbe alikuja akavaa long ile long inakaa orange. Yaani ni mtu mwenye tu hata ukimwangalia huyu mtu akisia ni mtu mwenye tu anajua anafanya. So si ati mtu mwenye anataka
Kwa hivyo ukiwa kama